Hi people, welcome back to Taiko Show. Na leo tuko na msee fulani tutakuwa tukipiga story na yeye. Mtapata kumuelewa na mtapata kumjua yeye ni nani, anafanyanga nini. Ni mkazi wa huku. Ni aje bro?
Hapo hapo hapo.
Uko aje?
Ah, niko poa kabisa, niko fiti.
Uko fiti? Uko fiti sana.
Eh,
Sasa watu wangetaka kukujua unafanyanga aje.
mimi naokotaga maplastiki hivyo na chuma hivi.
Chuma na plastic.
Eh,
After unaokota unazitumianga aje ama unapelekanga wapi?
napelekaga pahali inaendaga inasagwa.
Au inasagwa?
Plastic.
Sasa ukiokota hizo maplastic unaendanga wanakununulia ama unapataka nini after umewaokotea umewapelekea?
Eh, maana ninulia.
Wanakununulia?
Eh, maana ninulia na 25.
Wanakununulianga aje? 25?
Eh,
Oh, plastic moja moja.
kilo kilo.
Kilo moja.
Eh,
Oh, kilo moja wanakununulia na 25, si ndio?
eh, eh, eh,
25 shillings. Sasa kwa siku sasa tuseme umeamka, umetoka, umeenda kupiga shughuli yako kama kawaida, si ndio?
eh, eh,
Sasa ukitoka unaweza okota plastiki kama ngapi kwa siku hivi?
kama 20 hivi.
20.
Eh, nikikosa sana ni 10.
20 sasa which means 10.
Eh.
Hey, sasa wewe mzee unakuanga na pesa juu hiyo ni kitu haitaki maintenance yani ni vitu tu unaenda na unaokota, ukiokota and then unaenda unauza na unapata pesa yako.
Eh, eh. That's ndio by the way. Yeah.
Hiyo ni kitu sasa, hiyo ndio umekuwa ukitegemea kutoka lini mpaka lini?
Ah, niko na miaka 2 sasa.
Ukiwa unaokota hizo vitu.
Eh, eh,
Sasa ukiwa unaokota unapatananga na challenges kama gani?
eh,
Kama tuseme umetokea asubuhi ukaenda kwa kazi yako ya kila siku, si ndio?
eh, eh, eh.
Si, ama hii kitu ufanyangi kila siku?
Nafanyaga kila siku.
Unafanyanga kila siku, si ndio?
Eh, eh, eh.
Sasa tuseme umetokea
Mm.
asubuhi, si ndio?
Eh, eh,
After umetokea umeenda kwa kazi yako ya kawaida, unapatananga na vitu gani zinakutatizanga kwa kazi yako?
eh. Ah, ninapataga hata mtu nikiingia kwake ananiambia wewe kwenda, hata kuchapwa by the way.
Ushaichapwa?
Eh, we.
Wapi?
Pali inaitwa aje?
Kambakia?
Kabakia.
Kambakia?
Eh.
Nyi watu wa Kambakia bwana, mwache kuchapa wasee wakikuja kutafuta. Sasa hizi vitu tuseme, okay, mnafaa msikilizane, awaambia anatumia hii. Story, tupea story ya venye ulichapwa huko, ulienda kukakua aje?
Ah, nilienda mzee mmoja akaniona nikiwa kwa kiara, akakuja na paga na mwingine akakuja na paga. Ah, makanitokelea nikatoka paka barabara. Ah, kwa barabara nikasema sasa niko kwa barabara, kujeni sasa. Tuonane sasa. Mmoja alikuwa ananigoga. Ah, akiona ninatoka barabara makarudi.
Ati akiona umefanya aje?
Ninatokea kwa barabara makarudi.
Sasa walirudi after wameona umefika kwa barabara.
Si ndio?
Hey bro, unakuanga mkali.
Sikupenda ni vile sasa mananiona kama mwizi, kama nena sijui ni mambo ilikuwa nyumbani sasa nikasema hebu niende.
Ukatoroka.
Nikatoroka na sikutoroka, hata ni brother yangu alinileta hapa. Sasa akakuwa sasa anaenda kazi na unajua tukakosana by the way. Akaniambia niende kazi, nikapata kazi. Kazi nikaambiwa nitalipwa mpaka Sunday. Nikamuuliza, nikauliza nitakuwa nakula nini mpaka Sunday. Ah, sasa brother yangu akaniambia we toka kwa nyumba yangu. Na mimi nikatoka tu.
Ukatoka.
Kwa roho safi.
Si vizuri kusumbuana na brother yako kama ametaka.
Ah, si ndio? Eh.
Sasa tuseme sasa una plan after tumetoka hapa, una plan kuenda kutafuta wapi?
Eh. Eh.
Unajua hata ulikuwa umetulia hapa,
Eh.
maybe umepumzika ama aje, si ndio?
Eh.
Sasa ulikuwa umeplan after hapa utaenda wapi tena?
Ah, nitaenda Makuu nikakae huko ili hakuna sasa ni kazi nafunga saa hiyo.
Sahi.
Eh.
Sahi sasa umepiga raudi kama ngapi hivi? Kama tuseme leo umepiga raudi kama ngapi hivi?
Ninaenda mpaka Kaga nikakuja mpaka Kabakia.
Ni sasa niko na huku sasa.
Sasa brother, watu wangetaka kujua kama uko na ile familia inakutegemea, kama uko na bibi ama watoto wanaweza kuwa wakikutegemea na hii kazi yako unafanyanga.
Si ndio mako.
Wako?
Hata nyumbani nilikuwa sasa nikapata mwingine huku. Hivyo.
Oh, sasa uko na wawili. Sasa saa hii unaishi na familia yenye iko huku ama ni yenye iko nyumbani saa hii?
Ni yenye iko huku.
Yenye iko huku? Na wenye wako nyumbani ulisema aje?
Kae tu kwa sababu siku moja nitakuja, Mungu atanipatia pesa tu nitakaa.
Utakaa? Nyumbani ni wapi?
Naivasha.
Naivasha? Sasa we kumbe we hadi si Mmeru.
Hapana, mimi Mkikuyu kwanza.
Wewe ni Mkikuyu? Hey, wana hata bro.
Tukori.
Gotire na uru.
Yeah.
Najua Kikuyu kidogo kidogo. Sasa okay, sasa watu wa kwenu huko nyumbani mnataka kuwaambia aje? Ama umeishi huku Meru for how long?
Naishi kwa miaka 2.
Miaka 2? Ushaiongea na mtu huko nyumbani?
Hapana.
Hujaiongea nao?
Hapana.
Hata Ungetaka kuongea nao?
kuongea na wao? Na ukiwapigia simu utawaambia aje? Ukiwapigia simu utawaambia aje?
Ama ukuangi hadi na namba zao?
Mimi sikuangi by the way. Ni vile nililetwa sasa, hata watu wetu walijua ninakuja na brother, lakini sijui brother alimwambiaje by the way. Tukikosana.
Sasa brother yako alienda wapi after mmekosana?
Alienda sijui pahali alijua kazi kwa Kanini Haraka.
Kanini Haraka?
Alikuwa anafanya huku. Sasa akaitua kazi, akabadilishwa kazi. Sijui kama ni Isiolo ama ni wapi.
Sasa brother yako anafanyanga hapo Kanini Haraka? Oh. Ni sawa basi. Sasa unaweza taka kurudi nyumbani, si ndio?
Si ndio.
Unaweza taka? Sasa unaweza taka kuambia aje brother yako mwenye ako Kanini Haraka saa hii? Sasa kama tuseme ameona hii video, au unaweza taka kumwambia aje?
Anikujie ni sasa anipeleke mpaka nyumbani.
Akupeleke mpaka nyumbani. Akupeleke nyumbani.
Anaweza kupata wapi?
Huku Maku.
Maku wapi?
Kama wapi specific, kama like kama tuseme anataka kukutafuta saa hii, si ndio? Atakupata wapi? Mtu akikutafuta saa hii atakupata wapi?
Saa hii atanipata pale ha Miraa.
Miraa? Miraa pale Junction.
Pale Jackson. Yeah.
Hapo Maku hapo Junction.
Hapo.
Hapo ndio atakupata. Okay, so watu wangu mmepata kusikia story ya huu
Mulongalo.
Umetoka Naivasha Mlungaro.
Kwa hata kulipa kwa niende mpaka Naivasha nikiwa kwetu ninalipa 100. Kwa hivyo ni mrefu kiasi.
Oh.
Sasa unafika Naivasha. So in short, ninyi ni wa waru ama ni wa nini?
Viazi huko.
Viazi, miji. Sasa sasa mbona uliamua kukaa Meru? Ungeenda nyumbani huwezi kosa hata kibarua ya kulima, kutoa hizo waru, miji kwa shamba, vitu kama hizo.
Ni vile sikupata mtu wa kunionyesha hii mambo, unaona? Sasa mimi hata nikaanza kuokota hivi.
Kwa sasa uko na watoto wangapi? Kwa sasa uko na watoto wangapi?
Huku.
Sasa wote wenye ni watoto wako ni wangapi sasa?
Wale wako nyumbani.
Pamoja na wenye wako huku na wenye wako nyumbani.
Ni watano.
Watano. Wangapi wa huko Nairobi? Huko Naivasha? Ni wangapi?
Watatu.
Watatu. Na huku uko na wawili. Sasa wewe unataka kwenda wapi?
Nyumbani. Home the best.
Nyumbani ndio kuzuri.
Yeah.
So okay, sasa watu umesema jina ni nani?
Peter Dongo.
Peter Dongo. Sasa watu wakina Peter Dongo, Dongo wako Meru. Mkitaka kumuona amesema mnaweza muona sana sana hapo Shell hapo Makutano, hapo ndo anafanyianga kazi na Dongo. Sasa tuseme mtu wenu anataka kupata information mzuri ya kuhusu mahali penye huko. Na angetaka akukujie, si ndio? Sasa anaweza kupata aje?
Ama mdhamini ama mtu yoyote tu ajitokeze aseme anataka kukusaidia. Atakupata wapi?
Hapo Hamira.
Hapo
Hapo ndio ninakaaga by the way. Hata nikitokelea saa zingine niende pahali naendaga hivyo.
Unalalanga hapo? Unalalanga hapo?
Ah ah. Nataka kwa bibi huyo mwingine.
Oh,
Kwa bibi ni wapi sasa?
Eh?
Kwa bibi ni wapi?
Sasa si kwa bibi.
Lakini hapo tuficha ficha kiasi.
Oh,
Oh. Hapo tuficha fiche.
Unajua ni kama
Hapo Ndung'u amesema tusimuingilie sana. Hapo amesema ikae.
Hapo.
Uko na namba ya simu vile mtu anaweza kutafuta?
Ah, by the way.
Hauna?
Hata simu niliacha kwa brother, mimi nikikasirika by the way, hata yeye anajua. Nikikasirika mambo hata mimi nakuaga hivyo sasa ninaenda.
Oh, sasa brother yako venye mliachana, hajaitaka kufanya follow up ajue uko wapi, ulienda wapi?
Hapana, hata yeye alikasirika. Kwa sababu sasa tunapata wakati ya kubadilishwa hii kazi, tulikuwa tunaonana. Sasa nikiwa na plastics zangu, mimi sijai kufanya kama kazi kama hii. By the way.
Ulikuwa unafanya nini mbeleni?
Mimi kuwa mkulima.
Ulikuwa unalimanga nini?
Mboga, hata mboga ya tuta hivyo.
Oh, sasa wewe hukuwa umezoea hizi kazi ya mtaani mtaani, kufanya fanya hizi kazi za mtaani.
Hapana.
Sasa ungefurahia sana urudi huko na uendelee na kazi yako, si ndio?
Ndio.
Sasa nilikuwa nakuuliza kutoka uanze kulima na ukukuja hapa. Charlie, umepata masaibu gani?
Huku ni hasara tu by the way, ni hasara.
Ni hasara tu.
Kwa sababu ukidhukuma hata 600, unaona hapo hapo ninamwambia napeleka, alafu kingine unatumia hata vibaya kwa sababu una hivyo.
Sasa sasa ni nini nakufanya ukuje leo utafute, kesho, kesho kutwa hivyo ukae ukitafuta hivyo?
Ni kukosa kazi by the way.
Kukosa kazi. Sasa ukipata kazi ni kazi gani unaweza fanya kwa sasa?
Hakuna kazi sitaweza. Mimi ni mtu smart by the way. Na kaga naso. Lakini sawa tu.
Si unajua ni vile tu mtu anaweza ona hii video akwambia anaweza kupea kazi. Sasa wewe ni kazi gani unaweza taka?
Hata kulima.
Kulima. Sasa huko nyumbani nimesikia ukisema umelima mboga hizo vitu.
Mpaka viazi. Hakuna hata maharagwe.
Hata maharagwe. Naivasha Murugaru, si ndio? Mnalima maharagwe nyinyi? Mnalima maharagwe? Oh, sawa basi. Sasa kama ni hivyo, sasa acha tuambie hao watu, mtu anawatch video ama mtu wa Murugaru Naivasha, si ndio? Akikuona akutafute, apige simu hapo kwa comment section. Msisahau kucomment hapo, mtafute Peter Ndung'u, ako hapo Maku. Na anasema anaweza taka kurudi sana huko kwao, aanze ukulima wake vizuri. Huku ni mateso kwa wingi, si ndio?
Haki.
Si ndio? Ambia hao watu kitu moja.
Mtu anataka, nataka kurudi nyumbani ama ukuwa na kazi unipe. Ni sawa.
Haya, sawa, acha tutaongea na wao vile watasema.
Yeah.
Tumesema tukutafute Makutano hapo kwa miraa, tuulizie Peter Ndung'u, si ndio?
Peter Ndung'u.
Haya, asante.
Oh, Peter ni mtu wenye anaoneshana anaweza jitahidi sana, ni mtu wenye ako na nguvu, hata venye mnamuona ni mtu ako na nguvu, ni mtu wenye anaweza fanya kazi yoyote. So by the time zenye apate watu wenye watamshughulikia kama watamrudisha huko kwao, kama uko na kazi Meru unaweza nitafuta, mi nitakuwa nikimfuatilia for some time. Hapo amesema anaishingi Maku hapo kwa stage ya hapo, amesema stage ya Makutano. Nikipitia hapo naweza muangalia nikimpata, namfikishia hiyo information yenye mmekuwa mmesema. So Peter ni msee anaweza jituma by the way. Hebu awaeleze, si Peter, unaweza ukipewa kazi unaweza fanya, si ndio?
Nitaweza kufanya kabisa. Mimi na kazi ya mimi sikuwagi shida. Hata nilikuwa hata ninatoa mchanga na huko nyumbani.
Sasa wewe shinda yako ni kazi, si kazi, si shinda ingine.
Shida yangu ni kazi.
Oh, so mmepata kusikia shinda ya Peter ni kazi. Kama unaweza pata kitu ya kumhelp, unamsaidia na kazi, anaweza kuwa akijitegemea. So my people, asanteni sana kwa kusikiza, na subscribe, make sure mmesubscribe na mmeshare, si ndio? Bye.